Ah, karibu Mate. Unajua umekuwa ukichelewa sana.
Kuja uongee, kuja uongee, kuja uongee, kuja uongee hapa.
Kuja ongee. Kuja ongea kitu, kuja hapa. Asante sana, ndio nyanya yangu tena.
Eh, karibu.
Kuja uambie rais awape hata nyinyi nyota ya wanawake wazee.
Sasa
Ongea vile una maisha yako inakupeleka.
maisha inakupeleka aje?
Peleka tangu Ruto kule uko aje?
Wewe ongea. One hour. Mm.
Maisha imekuwa ngumu.
Yeah?
Ngumu. Juu sukari ilikuwa 26. Saa hii 26, 25 kg. Sasa imekuwa 35. Ukienda unauziwa 32. Leo ukienda unauziwa 4000.
Sasa Mate nataka
Ngoja
Sasa hiyo
nikuulize.
amalize kutueleza kwanza.
maisha imekuwa ngumu. Haya, maziwa hii packet tulikuwa tukiuza 50. Saa hii wamekaa, wametukasia, wameongeza, kila siku wanaongeza mpaka imekuwa 570 kutoka 500.
Asa, hakuna shida.
Sasa hiyo ni shida kwa mwananchi mwenye anataka kidogo akuwe na pesa, yaani mtoto akule jioni.
Asante. Asante.
Mkate ilikuwa 40 bob, saa hii ni 60, wameongeza pound. Ingine ilikuwa 80 inauzwa 120. Hivyo maisha ni ngumu.
Hata kama unachukia President William Samoei Ruto anakuja Kisii, unamkaribisha ama unamkataa sikuje?
Tarehe 29.
Yeye ni kiongozi wetu, ni rais wetu, tunakubalia ni wetu,
Yeye ni rais wetu, kweli kweli.
Hata kama ni mbaya ni wetu.
lakini ni wetu. Kwani ukizaa mtoto mwizi utamuita wewe ni mwizi, uwacha wewe toka?
Hapana.
Si wewe unasema hivi mtoto ni wangu, wacha arekebishe tabia.
Mkaribishe na heshima akuje.
Kama president atarekebisha hiyo maneno akonayo, aache yaani hii uchumi iende chini kidogo. Mama ambao unaona hii imeharibika, hii imezeeka juu sipati pesa ya kununua.
Na si walisema kuinua mama mmoja inuka bado atawainua kweli.
Atakuja atuinue.
Atawaongea
Na tena unipee pesa, unitafute tu. Wewe ni kiongozi wetu, tunakupenda. Wewe ndio kiongozi.
Mwambie tarehe 29 akuja hata nyinyi awape nyota ya wanawake wazee.
Sasa
Wacha atupee. Si unaona hata mimi ni mzee
Sasa nikuulize lakini mami.
yeah.
Lakini nikuulize, nakujua vizuri sana.
tena, wewe ni mtoto wangu, wewe pia ni mtoto wangu, huyu pia ni mtoto wangu, wote ni watoto wangu muko.
Sasa lakini nikuulize mami, nataka nikuulize swali. Wewe umesema hizo bidhaa zimepanda bei. Lakini hata wewe ukizaliwa si ulizaliwa kama huna hata mwaka moja. Si miaka imeenda kipanda.
Mimi wakati nilikuwa mdogo mdogo hivi kiasi, msichana, tulikuwa tunanunua sukari, sukari shilingi 1 na sumu, mkate shilingi 1, hii mandisi ndururu
Ile wakati ulikuwa unakula fare.
Sasa
ukitambo, unajua ndururu, ndururu ilikuwa 3, alafu ukinunua peni moja ilikuwa 6.
najua niliona.
Asante.
Saa hii ni 20 bob.
Unaona aje?
Kuna swali nataka kuuliza mami. Kuna swali nataka kuuliza. Wewe umesema hiyo ukiwa msichana, sasa hivi wewe sio msichana.
Mimi ni mzee, I'm 60 now.
Kumaanisha miaka yako imesonga.
Hata nataka anipee hiyo Inua Jamii.
Si ndio hiyo miaka yako imesonga?
Eh, imesonga.
Sasa vile miaka yako imesonga, bidhaa pia zinasonga bei.
Zinasonga kwenda juu.
Hapana.
Ni hivyo.
Ah ah.
Ya mwisho.
Sasa Arati
Ya mwisho. Simba Arati nataka ukujie kwa Simba Arati.
atapea watoto ile maziwa ya Nyayo.
Ehe.
We pea watoto. Mimi nilikuwa Edgar. Nilikuwa naenda na sikuwa najua ati walimu hawakuli pesa. Mimi nilikuwa naenda namnunulia lunch nafanya nini, alafu jioni ananipea box nzima. So
Kuna watu wanasema Simba Arati hajafanya kitu, ni ukweli ama ni uongo?
Hapana, si amefanya ile kidogo amefanya, hawezi fanya yote.
Yeah?
Hata Ongwae hakufanya, hata Ongwae hakufanya yote.
Yeah? Asante sana.
Hata ile ngoja kwanza, hata ile
hata umemaliza.
Ya.
KRH
KTRH.
alileta anasindua masini hiyo masini ameachia Arati, eh?
Asante.
Sasa kama ameachia huyu Arati, si yeye ndiye ataendeleza hivyo?
Sasa unamaanisha Simba Arati ni tu tamu?
Hakuna mwenye atafanya yote, hata wewe ukiwa MCA, hata wewe ukiwa MCA utafanya yote.
Ni ukweli MCA. Ni kweli.
Iko ingine itafikia unafanya alafu imejua kama saa hii huyu nani hapana, Kibegana, wacha niongee juu ya huyu mheshimiwa wetu, mheshimiwa huyu MP Sail Chanda.
Hivyo unasema watu wanasema Kibaki ndio uliona anapigana aje? Saidi Janda.
Saa hii anashindwa huko, we Ruto uende huko Gekomu. Uone vile anazindua ghorofa. Ghorofa ya watoto ya shule. Saa hii ni ghorofa tunataka tujengewe mashule yote. Akienda Gekomu anazindua ghorofa.
Huyo
Hivyo tembelea huko. We Ruto. We Ruto ni mtu wangu. Uende utembelee huko uone ni nini iko huko. Juu hiyo ni ghorofa, hiyo ni maendeleo. Na tena two term.
Thank you. Yeah? Kwa Simba
Huyu ni two term.
Nani Zaidi?
Arati two term.
Ni Zaheer Jhanda ni two term. Ni two term.
Yeah?
Lazima atapata.
Na Simba Arati.
Hakuna mwenye amefanya vile amefanya. Najua tujawahi. Sasa
Lakini na pesa za vijana alikula, alikuwa anapeleka Qatar.
Hata akikula wote wanakulanga.
Wote wanakula.
Wanakulanga wale wanakuanga. Sio vyote wanafanya.
Thank you very much.
So kwa hivyo umesema Zaheer Jhanda.
Thank you.